Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu, lakini bado Ukristo umeendelea. Na mimi nataka kusema Ukristo utaendelea kuwepo kizazi hadi kizazi. Haijalishi upinzani utakuja kiasi gani, lakini utaendelea kuwepo. Nimesema mimi nasema niko kwenye wheelchair tena. Hakuna mahakama ya kadhi Tanzania. Haitakuwepo kwa jina la Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema sawa sawa na moyo wangu. Moyo wangu naona ni hatari kwa nchi. Hatari kwa nchi kuweka mahakama ya kadhi. Wengine watasema Gwajima hawapendi Waislamu. Hakuna askofu Tanzania ambaye anawapenda Waislamu kama mimi. Nikupe mifano mitatu. Mfano wa kwanza, mimi nimechimba visima chini. Kisima cha fedha nyingi, milioni 30 hapa Dar es Salaam kule Salasala mwisho wa lami. Nimechimba maji na maji nikapeleka msikitini. Nimewapa Waislamu bure maji kwa ajili ya ibada. Nimefanya hivyo kwa misikiti mitatu hapo hapo. Msikiti wa Makuti, msikiti wa mwisho wa lami, msikiti wa kwa Mkupita huko huko Salasala. Nimewachimbia maji cha msikitini. Nimesoma form 1 naishi msikitini. Waislamu mimi nawapenda. Huo ni mfano wangu wa kwanza. Wa pili, nyumbani kwangu nimeishi na Waislamu. Nimeishi na Fauzia, nimeishi na Asha, naishi nao bila maneno, nawapenda. Na zaidi ya hapo, nilikwenda kuhubiri kwenye mkutano wangu wa Tanga. Watu wote wanajua mkutano wa Tanga. Kama unavyojua Tanga asilimia 95 ya watu ni Waislamu. Mkutano wetu ulikuwa na zaidi ya watu milioni 2 Tanga. Na nilihubiri vizuri na Waislamu wakanipa ushirikiano. Na mahala ambapo adhana ilipokuwa inapigwa nilikuwa naamua kuzima vyombo kupisha adhana ya Waislamu. Hakuna mhubiri aliyewahi kufanya hivyo Tanzania. Nimehubiri sehemu zote kwa uaminifu na kwa wema, na rafiki zangu Waislamu wengi ambao huwezi kunitenga nao. Utaweza kunitenga nao, ni rafiki zangu, Muislamu lakini rafiki yangu. Kwa hiyo nikaona mahakama ya kadhi ikija itaharibu Tanzania. Sharia law ni hatari, watu watachinjwa. Unaweza kusema kwamba ni kwa ajili ya Waislamu tu, lakini baadaye huwezi kujua. Na maaskofu wote ndicho walichosema, na hicho ndicho mimi nimekipinga siku zote, na hicho ndicho nilimpinga huyo askofu, ikaleta mambo haya yote. Na nilipinga pia kwa sababu Waislamu jumuiya 11 hata hao hawataki, na nikasema haitakuwepo kabisa Tanzania kwa jina la Yesu. Kama itakuwepo, kama wanaipenda, basi Waislamu wenyewe wafanye kama ambavyo Wakristo tunafanya, tuna mabaraza yetu. Kwa hiyo ndivyo inavyotokea. Lakini nachosema Ukristo hauwezi kuzimika. Sikiliza. Nilisoma pia Yoshua 1 mstari wa kwanza, kama unakumbuka, mpaka mstari wa 6. Nilisoma hayo kwa sababu sasa Musa alikuwa amewatoa watu katika nchi ya Kanani. Amefika jangwani. Anataka kuwaingiza watu katika nchi, amewatoa nchi ya Misri, anataka waingize kwenye nchi ya ahadi. Ikatokea pale Musa amefariki. Musa amefariki. Watu wanawaza itakuwaje? Musa kafa. Itakuwaje? Musa kafariki. Itakuwaje? Na baadaye ndipo Mungu akamtokea Joshua. Joshua alikuwa kijana mdogo. Mungu akamwambia, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana wewe utawaingiza wale watu katika ile nchi niliyowapia baba zao. Basi Mungu akamwambia tena, hapata kuwepo mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Akamwambia, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Akamwambia hapa hata kuwepo mtu. Ina maana Mungu alikuwa anajua kuna watu wanaweza wakatokea, wanasimama kumzuia Musa ili asiende kuimiliki nchi. Mungu akamwambia kwamba hata kuwepo mtu atakayeweza kusimama. Mungu akamwambia usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Mungu alikuwa anajua kuna mambo ya kuogopesha yanaweza kutokea.
Kwa sababu sasa wameshatoka nchi ya ahadi, wameshakata majangwa, wameshavuka bahari ya Shamu, wameshaona nyoka wa moto, wameshapata matatizo, wanaiona nchi ya bahari, nchi ya ahadi iko pale. Sasa kuna mambo ya kuogopesha kuingia kwenye nchi ya ahadi, kuimiliki nchi. Mungu ndipo akamwambia Joshua, usiogope, hapana mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku za maisha yako. Na mimi naambia watu wa ufufuo na uzima, usiogope, hakuna atakayeweza kusimama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Usiogope.